Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, Waswahili husema bora vita ya nchi kavu kuliko vita ya kwenye maji. Basi unaambiwa kuna vita kubwa sana ambayo inaweza kuendelea kwa muda fulani mpaka watu waweze kuelewa. So katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba Diamond amemwachia kijembe kingine cha kumtishia mwanamuziki Harmonize ili kuweza kumkatisha tamaa au kumtia nguvu, tunaweza kusema kwa upande mwingine. Lakini moja kati ya kijembe ambacho ameweza kukitoa katika siku hii ya leo basi kimeweza kuibua maneno mengi sana, na hii yote ni baada ya Diamond kuweza kuposti katika Instagram story yake na kuandika maneno haya akiambatanisha na nyimbo ambayo ameweza kuitoa hizi siku za karibuni ikienda kwa jina la Shu, ambaye yupo yeye Diamond Platnumz na mwanamuziki Cheche. So nichukue nafasi hii pia kabla sijaendelea niwakumbushe wale wageni wote ambao kwa sasa mmeweza kupata nafasi ya kusikiliza sauti yangu na kuamini katika lile ambalo tunalifanya, basi unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu ni muhimu pale tunapojaribu kupost habari zetu zinakuwa zinakufikia kwa wakati. Na pia kama wewe tayari ni mwanafamilia wa Bongo Media, basi usisahau kudrop comment yako juu ya haya yote ambayo yameweza kuzungumziwa na ambayo yanatokea. Je, unaona ni sahihi na unafikiria nini? Na pia baada ya kuwa mwanafamilia na ambaye upo tayari ni mwanafamilia, basi unaweza ku drop comment yako kwamba ungependa upate habari gani ambazo zina trend katika mitandao na ukupata nafasi, basi naweza kukusogezea. This is all about the love. Naamini kwamba tunaweza tukafika mbali. This is Bongo Media. So moja kati ya kijembe ambacho aliweza kukiangusha Diamond katika Insta story yake ni kuzungumza na kusema kwamba yani huu mwaka lazima mtakubali kivyovyote, nitahakikisha nakaa on trend mpaka mwaka 2024. So kama tunavyofahamu, ni siku nyingi sana ambazo zimeweza kubaki hapo mbeleni, yani miezi mingi mpaka tuweze kufikia Januari kumradhi, Januari 20 2024, mwaka 2024. So ameweza kuposti hicho kipande kifupi na kuandika maneno hayo kwamba nitakaa on trending mpaka mwaka 2024. Na kwa sasa kipindi nyie mnazungumza, basi mimi nipo zangu Burundi, nipo na Koffi Olomide na tengeneza nyimbo, tuna shoot video. Nyie endeleeni kukaa na kuzungumza na kusubiri maneno au kiki za Harmonize. So kwa upande mmoja naweza kusema kwamba inaweza ikawa ni encouragement kwa Harmonize, lakini pia inaweza ikawa ni diss kwa Harmonize, kitu ambacho kinaweza kikamfanya Harmonize kuamka na kufanya kazi zaidi. So wapo wengi ambao wanatamani kusikia upande wa Harmonize upoje baada ya yeye kutoka kwenye tour yake. Kama tunavyofahamu hizi siku za nyuma hapo Harmonize aliweza kuchukua takriban mwezi mmoja kwenye tour yake na kufanya collaboration na wasanii kadhaa. So tunasubiri tuone upande wa Harmonize utasemaje na Harmonize mwenyewe atazungumza vipi juu ya hili. Kama tunavyofahamu Harmonize ni mpenzi wa mziki na ni mtu ambaye anapenda kuachia ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma na huwa halali. So hebu drop comment yako hapo nzito ukielezea ni nini ambacho umeweza kukielewa na nini ambacho kifanyike. This is Bongo Media, nikushukuru.